Asante ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Sister Joyce Mboya, ni mkuu wa idara ya elimu Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Napenda leo kuelezea kuhusu kuzungumza juu ya matokeo ya mitihani ya kidato cha nne ambayo yametoka hivi karibuni, lakini nitazungumzia zaidi kwenye upande wa shule zetu. Awali ya yote ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwa shule zetu zinaendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi, na kwa namna ya pekee kabisa mwaka huu ukilinganisha na mwaka jana, matokeo ya mwaka huu ni mazuri zaidi. Kwa 95% wanafunzi wetu wamefaulu, na tuna uhakika 100% ya wanafunzi wetu wataweza kujiunga na kidato cha tano, kwa sababu walio wengi wana ufaulu wa grade A na grade B, wachache sana wenye ufaulu wa grade C. Kwa hiyo tunaamini kwamba wengi watafanikiwa kujiunga na kidato cha tano. Vile vile ningependa pia kuendelea kuwapongeza wakuu wa shule zetu, makatibu wetu wa elimu jimboni, maaskofu wetu ambao ndio wanahakikisha kwamba shule zilizoko majimboni zinaendelea vizuri, kwa sababu tunapoangalia matokeo haya tunaona shule zetu kati ya shule 10 bora kitaifa, shule zetu za kanisa, shule 6 zimeingia kwenye zile shule 10 bora kitaifa. Na kwa namna pekee St. Francis, shule ya wasichana Mbeya, imekuwa ndio ya kwanza kitaifa. Kwa hiyo kwetu sisi kama kanisa ni furaha, lakini pia ni kuendelea pia kutoa pongezi na kuongeza juhudi. Vile vile tunaona kuna shule kama Kanosa, Tengeru Boys, Anuarite, St. Aloysius Girls na St. Dominic Savio, zote hizo zimeingia kidedea kwenye zile shule 10 bora. Kwa hiyo kati ya shule 10, shule 6 za kanisa Katoliki zimeweza kunyanyuka kidedea kwa kuwa ni mojawapo ya shule zile ambazo zimefanya vizuri. Hivyo mimi ninaendelea kuwapongeza vijana wetu kwa juhudi kubwa waliofanya, lakini walimu, na pia niendelee kuwatia moyo wale wakuu wetu wa shule ambao hawalali usiku na mchana kuhakikisha kwamba ufaulu na elimu ya watoto wetu sio kufaulu tu, lakini wanapata maarifa ambayo yataendelea kuwajenga katika maisha yao, na elimu ambayo vijana wetu wanaipata kutoka katika shule zetu za Kanisa Katoliki ni elimu inayowawezesha wao kujiajiri na hata kusaidia jamii kwa ujumla wake. Hawezi kutoka mtoto kwenye shule zetu na akabaki kama alivyoingia. Hivyo tunamshukuru sana Mungu na tunawashukuru wakuu wetu wa shule na tunawashukuru pia walimu kwa juhudi kubwa waliofanya katika kuandaa vijana hawa na matokeo haya. Hii ni kazi kubwa walioifanya wao. Ushauri ambao naweza ningeshauri sasa, kwa sababu tumeingia kwenye mitaala iliyoboreshwa ambayo inatulazimu kuongeza juhudi zaidi kwenye miundombinu ambayo itaweza sasa kubeba matakwa ya hii mitaala, kwa maana ya kwamba sasa tutakuwa na mfumo wa amali na mfumo wa masomo ya jumla. Sana sana nguvu kubwa tunaiweka kule kwenye mfumo wa masomo ya amali ambayo yanahitaji mengi, ni yanahitaji ujuzi. Manake masomo mengi yatakuwa ni ya ufundi. Hivyo ni waalike na kuwaomba wakuu wetu wa shule, lakini walimu, kwa sababu tulishawapa mafunzo ya kuanzia jinsi ya kuwafundisha hawa vijana kwa kuendana na mtaala huu ulioboreshwa, basi wazingatie yale ambayo walipatiwa kwa awali, lakini pia waendelee pia kujiendeleza, wasibaki na kile ambacho wamekipata. Lakini pia vile vile kwa sababu wataalamu wetu kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania tunao na tupo nao kwenye makundi mbalimbali, wanaendelea kutuwezesha kutuimarisha. Kwa hiyo wawatumie Kwa sababu tuna mawasiliano nao ili waweze kufanya vizuri. Lakini kwa wakuu wetu wa shule, hata wazazi na walimu pia na wanafunzi, tuwe na mtazamo chanya kuhusu mabadiliko haya. Mtaala, mabadiliko haya ni mazuri ya kimtaala, isipokuwa yanahitaji sisi tuwe na mtazamo chanya na kukubaliana na mabadiliko hayo ili tuweze sasa kwenda na kile ambacho serikali yetu kupitia Wizara ya Elimu imeona kwamba ni vizuri watoto wetu wasikae shule halafu wakatoka hawana kitu chochote, wakatoka labda hawawezi kujitegemea, wakatoka hawana ujuzi wowote. Kwa hiyo wakiusimamia vizuri wao kama viongozi, ni rahisi hata wazazi kuelewa. Kwa hiyo wakuu wa shule na walimu wakielewa, watawaelewesha wanafunzi kwa ufasaha ni nini kinachotakiwa. Na kwa mimi kwa upande wangu ninaona hasa masomo haya ya amali ni vizuri wakawasisitizia wazazi kuwaelekeza watoto kwenda huko, kwa sababu ndio sehemu ya ajira. Serikali yetu haiwezi kutuajiri kila mmoja anayemaliza ajiriwe. Kwa hiyo anapokuwa amemaliza kidato cha nne akawa na vyeti vyake viwili, cha kumaliza kidato cha nne ambacho kinatoka NECTA na kinachotoka NACTE kwa ajili ya ufundi, hiyo kwake ni faida na kwa familia pia na kwa jamii. Kwa hiyo ni vizuri tukachukua jambo hili au mabadiliko haya katika mtazamo ambao utatuwezesha sasa kufikia yale malengo. Vile vile pia niendelee kuwaasa wote kwa pamoja au kushauri tufanye kazi kwa pamoja, kwa maana ya kwamba tusitembee kila mmoja peke yake. Kama kanisa linavyosema tutembee kisinodi, usikubali kubaki wewe hujui chochote au wewe una maarifa humpi na mwingine. Sote tufanye kazi pamoja pale ambapo kuna miundombinu ambayo inaweza ikatumika kwa pamoja, itumike ili tufikie malengo ya kutoa elimu bora kwa watoto wetu.